Wazuri, karibuni tena katika somo letu zuri la umri wa miaka 4 hadi miaka 6, na somo la leo ni somo la 10 ambalo linasema Yesu ahudhuria harusini. Na hapa Najua leo mnajiuliza kwa nini niko hapa ziwani kwenye maji haya mazuri, na nataka niwaambie kwa nini niko hapa ziwani. Katika kisa chetu cha leo, Yesu alibadili maji haya mnayoyaona na kuwa juisi, na mimi hapa naenda kuonja hii juisi. Hii juisi ni tamu kweli kweli. Na Yesu alibadili maji haya kuwa juisi. Kwa nini Yesu alibadili maji haya kuwa juisi? Unataka kujua nini kilitokea? Fuatana nami.
Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja. Isaya 52 fungu la 9. Yesu anataka tufurahi na familia zetu na marafiki zetu.
Na huo ndio ujumbe wa somo la leo. Kitu kimoja cha msingi, unapokuwa unaandaa sherehe lazima ualike watu, lazima ualike watu. Na kuna njia nyingi za kualika watu. Njia moja ambayo tunaweza tukatumia kualika watu kwenye sherehe ni kutengeneza kadi. Tunatengeneza kadi afu tunawatumia. Tunakukaribisha kwenye sherehe yetu, mimi Chacha Asmani Nyanya Kitunguu nakukaribisha kwenye sherehe ya nini? Sherehe ya leo. Sawa? Sasa watoto wazuri, leo tunaenda kutengeneza kadi, na katika kutengeneza kadi yetu tunahitaji vitu viwili. Kwanza utachukua kalamu yako, unaweza ukasogeza hapo. Unaweza ukachukua kalamu yako. Ukichukua kalamu yako utachora alama ya kipepeo hivi, utachora alama hivi, utachora duara la kwanza na hapo utachora duara la pili. Alafu tena hapo unachukua karatasi ambayo karatasi yako unaikunja, ukishaikunja ndio unachora kitu kama hicho. Alafu na hapa tena utachora kitu kama hicho, utachora, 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 utachora mpaka huku. Alafu ukimaliza utachukua mkasi utakata. Ukimaliza kukata utapata umbo hili hapa na umbo hili hapa. Kila mtu anyoshe karatasi yake juu, nyosha karatasi yako juu, nyosha karatasi yako juu. Unachoenda kukifanya sasa hivi, unaenda kuipamba kadi yetu, sawa? Utaiwekea kipepeo wazuri, alafu utaweka na gundi. Ukishapaka gundi, niangalie vizuri. Ukishapaka gundi, sawa, unachukua hichi kidude unakibandika kwa huku hapa katikati hapa, sawa, alafu unakandamiza hivi, sawa, hivi unaweka gundi hivi, sawa, kwa nyuma hapo unaweka gundi alafu unakibandika, unapaka gundi alafu unakibandika. Anzeni hilo zoezi kama huyu, sawa. Upande mmoja tunaweka upande mmoja. Safi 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 safi. Safi safi. Naona kuna mwingine amemaliza. Safi safi. Unachora nani moja unaleta hivi kama kipepeo anavyokuwa, sawa. Alafu na nyingine ya pili unachora unaleta hivi, unachora kitu kama hicho, sawa. Choreni.
Leo uko kwenye sherehe. Unapokuwa kwenye sherehe, unapokuwa unaandaa sherehe, kitu gani cha kwanza unachokifanya? Unapokuwa unaandaa sherehe yoyote, kitu gani cha kwanza unachotakiwa kufanya? Kama ni birthday, kitu cha kwanza kabisa kabla ya kula pilau. Ehe, Bien. Heri. Lazima mnunue chakula safi Chacha. Mnunue keki Trisha. Mle pilau. Sasa sherehe kubwa iliyofanyika. Yesu alikuwa amealikwa, Yesu pamoja na wanafunzi wake, lakini pia katika sherehe hiyo nzuri, sherehe ya harusi, Mariamu pia alialikwa. Na watu wengi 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 walikuwa kwenye sherehe. Sasa kwenye sherehe ile watu walikula, walikuwa na chakula wakala chakula, sawa, walikuwa na vinywaji wakanywa vinywaji. Sasa na sisi leo tunataka tuende kunywa vinywaji kama kwenye ile sherehe, sawa? Nyanyua kikombe chako, nyanyua kikombe chako. Ha, kuna juisi yoyote kwenye kikombe? Hamna juisi yoyote. Unajisikiaje? Vibaya. Sasa juisi ikawa imeisha. Juisi ilipokuwa imeisha, wale watumishi wakaenda, wakatembea, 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 wakatembea. Walipotembea wakafika paka kwa Mariamu. Mariamu mama yake nani? Mama yake Yesu. Walipofika kwa Mariamu akamwambia, mama, mama, juisi yote imeisha. Yeye sema mama huko na mama. Sema mama, juisi yote imeisha. Juisi yote imeisha. Mariamu akaanza kufikiria kama Mariamu alivyofikiria. Mariamu akaanza kufikiria nitafanyeje? Juisi yote imeisha. Alipokuwa akitafakari, alipokuwa akifikiria, akageuka. Hebu geuka, geuka nyuma kwa kama unageuka nyuma, geuka nyuma. Alipogeuka nyuma, akamuona Yesu. Akamuona Yesu. Kisha akamuona nani? Alipomuona Yesu kwenye ile sherehe, Mariamu akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Akafika paka alipokuwa Yesu. Alipofika paka alipokuwa Yesu akamwambia, mwanangu, mwanangu, juisi yote imeisha, juisi yote imeisha. Juisi imefanyaje? Hebu sema kama alivyosema Mariamu, mwanangu, juisi yote imeisha. Yesu akawaita wale watumishi akamwambia, watumishi, njoni, njoni, njoni. Yesu akageuka nyuma, geuka nyuma, geuka nyuma, kama Yesu alivyogeuka. Alipogeuka geuka nyuma, akaona mitungi mikubwa ambayo ilikuwa haina maji. Alipoona ile mitungi, Yesu akawaambia wale watumishi, haya njoni, chukueni haya maji mweke kwenye mitungi. Sawa, afu mpelekee mkuu wa sherehe akaonje. Wale watu wakajifikiria, kwani Yesu ana akili gani? Yaani maji, sisi tunamwambia tumeishiwa juisi, anatuambia tuchukue maji tuweke kwenye mitungi, afu tumpelekee mkuu wa sherehe akaonje. Eti inawezekana watu wanahitaji juisi wape maji? Tisha, watu wanahitaji juisi wape maji, inawezekana? Mary, watu wanahitaji juisi wape maji, inawezekana? Chacha, watu wanahitaji juisi afu tunawapelekea maji, inawezekana? Basi wale watumishi wakaanza kujifikiria, wakasema ila Yesu na yeye, basi twende zetu, twende zetu. Wakawa wameondoka. Wakawa wameondoka, wakawa wamefika, wamechukua maji, wakawa wamejaza kwenye ile mitungi, sawa? Kwa hiyo walipochukua maji, wakaanza kumimina maji, kumimina maji, kumimina maji, kumimina maji, sawa? Wakamimina maji, wakamimina maji, wakamimina maji, wakajaza, wakamimina maji kwenye ile mitungi. Walipokuwa wakimimina yale maji, sawa? Kumbe muujiza ulikuwa unatokea. Yale maji yalikuwa yameshabadilika na kuwa nini? Juisi. Sawa? Maji yalikuwa yamebadilika na kuwa nini? Wakachukua ile juisi wakampelekea mkuu wa sherehe ili aionje. Sawa? Sasa na sisi leo tunaenda kuonja hii juisi. Sawa? Tuone. Hivi nikuulize swali. Unadhani mkuu wa sherehe alipoionja ile juisi alisikiaje? Trisha alisikiaje? Alisikia tamu, eh? Sasa na sisi tunaenda kuonja juisi. Tunaenda kuonja juisi ile ambayo alikunywa nani? Imetokea nini? Okay. Sasa hebu tuonje juisi yetu. Tuonje juisi. Nasikiaje juisi? Sasa yule mkuu wa sherehe alipoonja ile juisi, onja tena, onja tena kidogo. Yule mkuu wa sherehe alipoonja ile juisi akasema hii juisi ni tamu kweli kweli. Hii juisi ni Ni tamu kweli kweli. Akasema hivi, mara nyingi watu katika sherehe wanaleta juisi nzuri mwanzoni, alafu sherehe ikikaribia kuisha wanaleta juisi mbaya. Lakini hapa anaongea bwana na bibi harusi walioko kwenye sherehe ya harusi. Lakini anasema lakini nyinyi bwana na bibi harusi mmedumu kuleta juisi nzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sherehe. Hiyo tena juisi yako. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa hawajapata juisi wakapelekewa juisi, wakanywa juisi, wakafurahi. Sawa? Na walipofurahi, Yesu alikuwa amefanya muujiza. Naam.
Niongeze juisi, nichanganye juisi.
Ngoja utachanganya na maji, sawa? Kwa hiyo Yesu akawa ametenda nini? Muujiza. Yesu akawa ametenda nini?
Muujiza.
Amebadilisha maji kuwa nini?
Juisi.
Maji kuwa nini?
Juisi.
Maji kuwa juisi. Watu waliokuwa kwenye sherehe wakaanza kufurahi, furahi, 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 wakaanza kufurahi, wakashangilia wengine, wakashangilia kwa sababu Yesu alikuwa ametenda nini?
Miujiza.
Sasa tunataka tumshangilie na sisi Yesu, sawa? Kwa kutenda muujiza. Tutakachofanya, tutahesabu 1 mpaka 3. Tukihesabu 1 mpaka 3, tutanyanyua vikombe vyetu juu, alafu tutasema amina. Sawa? Haya. Chacha, weka kikombe chini kwanza. Haya, shika kikombe chako. 1, 2, 3. Amina. Wakawa wameshangilia kwenye, wakawa wamefurahi, wakawa wameshangilia. Sawa? Sasa hivyo hivyo Yesu anataka sisi tuwe na furaha. Anataka sisi tuwe na furaha, anataka Trisha awe na furaha, anataka Mary awe na furaha, anataka wazazi wetu wawe na furaha, anataka familia zetu ziwe na furaha, lakini anataka sisi sote tuwe na furaha. Ujumbe wetu wa leo unasema hivi: Yesu anataka tufurahi na familia na marafiki zetu. Turudie ujumbe wetu. Yesu anataka tufurahi
Yesu tufurahi
na familia zetu
na familia zetu
na marafiki zetu.